Tasnia ya burudani pia ukiangalia unapata kama kuna uwezekano wa Alikiba na vile vile Rayvanny kutoa wimbo mpya.
Oh, collabo yao.
Wako ndani ya studio.
Finally.
So finally
Finally. Na nini anajiita nini mnyama mgani?
Chui.
Chui, Alikiba hana jina.
Lakini Alikiba pia anajiita mnyama kweli?
Alikiba hajajipea hiyo jina.
Ama yule ni mfalme tu?
Anajiita King.
King.
Mfalme.
Lakini sasa mfalme wa jangwa huwa nani?
Simba.
Simba.
Ni Simba. Lakini yeye anasema ni Simba.
Simba si ni yule jamaa mwingine yule.
Simba ni Diamond, anajiita Diamond, anajiita Simba, lakini yeye anajiita King tu, yani anajiita mimi ni mfalme. Yaani mfalme inaweza kuwa labda Diamond ni king kwa wanyama huko. Simba la masimba huko.
Simba la masimba.
Ndio maana nani anajiita Simba la masimba, unaona?
Simba la
Anajiita tembo, huyu anajiita chui. Unaona? Sasa yani wao wanacheza ligi ya wanyama.
Alafu Fid mzee mbuzi.
Fid Q mbuzi, mzee mbuzi.
Mzee.
Wewe yani Fid Q ni chakula cha simba. Na nani anajiita King, ni mfalme wa burudani. Entertainment. Yeye amesimamia yani anajiita ni mfalme wa entertainment. I think anajiita hivyo, ndio hivyo anajiita entertainment king, mfalme wa entertainment. Hajajiweka category kama mimi ni Simba. Simba la masimba, Simba la Dangote ni la masimba. Nadhani unaona. Unaona?
Sasa kwenye hii collab wewe unaweza tarajia nini? Kwa maana unajua sana sana watu wanamchukulia poa Rayvanny, wanamshtumu, wanasema kuwa jamaa huyu yeye huwa anapenda tu kudandia. Unajua ile hali ya kudandia treni kwa mbele. Unajua treni inaweza pita na wewe umeidandia kwa mbele. Sasa yeye huwa anapenda kudandia miradi za watu, unaelewa? Unaweza kuwa ni wimbo fulani ambao umepata umaarufu, alafu anakuja anasema tufanye remix.
Of course yeye akisema hivyo mimi huona Harmonize ni mkali. So Harmonize, samahani, Rayvanny.
Rayvanny,
Ray ni mnoma. Mimi nadhani sidhani Ray kama anavamia. Mimi nadhani hata nadhani inaweza kuwa hata nani aliona tu hii party inamfuata. Yaani ina nani kwa remix ni mkali sana.
Rayvanny
Ray kwa akiingia kwa ngoma alafu apige remix gani anaua sana.
anala.
So of course inaweza kuwa Diamond, Alikiba aliona bana huu mwamba, aliangalia baadhi ya wasanii ambao wanaweza fit hapa kuna Rayvanny. Rayvanny ni mzuri sana kwa maremix sana. Kwa hivyo mimi nadhani kama ni kudandia, ni kwa dhani kwa sababu tu aliona ubora wake tu kwamba bana huu mwamba ni bora sana, ako vizuri sana tukimpatia hii nafasi. Hii nafasi haifiti Marioo, haifiti Jay Melody, lakini Rayvanny, vibes za Rayvanny zikiingia hapa, Ray anamaliza, anaua hii game. Ngoma aliimba kali sana. Na niliona baadhi, kuna watu walisema nani amemfunika. Sijui kama ni Melody ama ni Marioo. Walisema nani amemfunika sana Alikiba.
Alikiba.
So I think ukisema hivyo nani ni mkali tayari wa Melody. Ni amekuwa kwenye game, anajulikana nini na nini. Yaani yeye of course watu wanajua kwamba nani akipiga tu vibe tayari ameua. Wasi yani ako certified kwamba bana nani akipiga amepiga. That's why mara mingi hata tunaonaga ati nani akipiga ngoma na nani amemfunika atamalizia, hamna. Ni kwamba bana jamaa, huyu jamaa ni mkali sana, akipiga ako vizuri. So mimi naona ikija kuwa ngoma nyingine kali sana. Hata Ray anaweza mfunika. Ray atamfunika. Kwa remix mimi namkubali.
Na unadhani nini huwa imempelekea Harmonize kutofanya collab na Alikiba? Ijapokuwa ni washikaji, hamna uhasama kati yao wawili hao.
Mimi nadhani ni chemistry. Mimi nadhani ni chemistry tu.
Ama huo muda ndio haujafika
Mimi nilikuja kurealize. Ona, of course mimi I think ni chemistry. Hii chemistry kuna vile mnaweza ilazimisha ikakosa. Mimi naweza kwambia hata labda walai mnaweza lazimisha ikakataa.
kulazimisha.
Wajua mimi ninasemaje kupitia nini gani? Napitia out of experience. Nimeona hizo vitu. Kuna baadhi ya watu tumetamani kufanya interviews na wao, jamaa wakali sana. Ni mkali sana. Ni mkali, ako vizuri na nini na nini. Tukawa tunapanga interviews leo haifanyiki, kesho, kesho kutwa, huu mwaka unaisha, miaka miwili inaisha. Lakini ile siku mnakuja mnakutana, mnakutana muda sahihi, mmetulia na nini, na mkipiga hiyo siku mnapiga kitu kingine kizuri sana.
Inasonga vizuri.
Unanielewa? Mpaka wewe unahisi kwamba yenyewe bana, mpaka ule jamaa na yenyewe anakuambia bana yenyewe afadhali tulisubiri.
Sure.
Lakini kuna zingine mnalazimisha tu kwa sababu si wewe upo, wewe ni msanii na mimi ni msanii. Njoo tuimbe bana, bana njoo wewe ni mkali, wewe njoo tuimbe, alafu mnapiga kitu kinabuma.
Mna force.
Kinaenda kina float kwa maji. Lakini nadhani ni time. Unaona time, muda. Unaona nani Rayvanny? Rayvanny though alikuwa amefanya kazi na Harmonize kitambo.
Walikuwa wamefanya fanya, lakini walikuja wakaa wamekaa wamekaa wamekaa, after wametoka Wasafi wakakaa. Sijui wamepiga Sensema. Nadhani Sensema ama ni gani? Nadhani Sensema.
Yes, nsema.
Unaona? Ni Sensema.
Ule mradi walioifanya pamoja ilikuwa inaitwa Paranawe.
Para na ilikuwa kali. Lakini wakaja wakakaa, lakini si ati walikaa kwa sababu walikuwa wakawawea ati hawezi fanya kazi, ni kwa sababu haikuwa inaingiana.
Ilikuwa kali.
Haikuwa inaingiana. Na ukiona baadhi ya mainterview wakifanya wanasema kwamba bana sisi tuna ngoma na nani? Hata waweza kuta sasa hivi Alikiba na Harmonize wanaweza kuwa kuna ngoma kwa studio waliifanya kitambo. Waliifanya kitambo. Hata waweza sikia ametoa ngoma, nyinyi mnashabiki, ngoma kali, wakikwambia bana hii ngoma tulirekodi 2020, huamini. Nadhani tu ni time. Mimi hufikiria ni muda haujafika bana, muda sahihi. Na wao pia wanajua kucheza na muda, kwamba cheza na muda, nenda na muda, kwamba bana ikiingiana vizuri tufanye, lakini kama ni kulazimisha kuvuta makamba hivi tusifanye. So I'll set time ikifika, wale wa jamaa watatupigia nini ngoma kali, kwa sababu Harmonize ni mkali, Rayvanny mkali, Alikiba ni mkali, Diamond mkali, wale wasanii ni wanoma na tunawafagilia, so of course watapiga.
Naam. Safi safi. Bana, nimesemezana na mpambanaji hapa ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Ni bingwa ambaye anajielewa zaidi na vile vile anaendesha podcast ambayo inajulikana kama Fresh Podcast ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, na mara nyingi huwa anasema ya kuwa ni gatuzi lenye sifa kibao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanamfuatilia Shaban Francis kwa ukaribu, msisahau kusubscribe kwenye channel yake ambayo inajulikana kama Fresh Podcast, na vile vile kuwajuza wana kuhusiana na podcast ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Fresh Podcast. Ukiwa kule magetoni, vijijini, kijiweni na vile vile mtaani, ukipiga tu miluzi pasi na uoga, usisahau kusubscribe kwa channel ambayo inajulikana kama Fresh Podcast. Na vile vile upande mwingine tuko na channel ambayo inajulikana kama Habari 254 TV na Bonga Tube. Habari 254 TV na Bonga Tube, na vile vile kwenye mtandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 TV, Bonga Tube TV, Fresh Podcast, Shaban Francis, Fazul Halid na Michael Were Muhusia. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Kila siku tunakwambia stay.